Kufahamu wewe ni mtu mmoja wa karibu sana na Hassan Bumbuli. Mimi nataka kufahamu ni kitu gani haswa Hassan Bumbuli kilimsibu mpaka leo hii tunavyomuona yuko nje ya uongozi wa klabu ya soka ya Yanga Afrika.
Kwanza niseme kitu kimoja, mimi sio msemaji wa Hassan Bumbuli, hilo la kwanza, unaelewa. Lakini Hassan Bumbuli ni mtu wangu wa karibu kweli kama unavyosema, na ni mtu ambaye simjui tu nje kama Magamba kama namjua fulani, ni mtu namjua, nawasiliana naye muda wowote. Unaelewa ninavyojisikia mimi nampigia simu na yeye akijisikia ananiambia mdogo wangu kuna hiki kuna hiki, kwa sababu kwanza ni kaka yangu. Unaelewa? Kwanza ni kaka yangu. Pili tunaheshimiana sana. Kwa hiyo mimi nasema kitu ambacho nafikiri ni utaratibu wa ajira zote zilivyo za mikataba kwamba unavyofika muda wa mkataba unavoisha kwamba unaweza ukaachwa au ukaendelea na mkataba, unaelewa. Lakini kingine zaidi kiukweli mimi niwaambie kitu kimoja, mimi nafikiri nitakuja kuwapa ripoti nzuri zaidi. Nimeongea naye kiurefu zaidi, nimeongea naye vingi sana, muda si mrefu yeye atakuja kuweka hadharani na atakuja kuzungumza kitu gani kilichomfanya atoke Yanga na kukaa pembeni na nini anachokifanya sasa hivi, kwa sababu mashabiki wengi wa Hassan Bumbuli, sawa, ile fan base yake yote aliyoitengeneza wanahitaji kujua Hassan Bumbuli yuko wapi na anafanya nini, unaelewa. Kwa kifupi tu kwamba Hassan Bumbuli anachukua masters yake ya chuo anamaliza, unaelewa, na atakuja atakaa na waandishi wa habari ataongea nao na atawaambia yuko wapi na anafanya nini. Na kingine mimi nitoe ushauri kwa hizi taasisi za mpira, taasisi zote, unaelewa, za mpira wa Tanzania. Unapomchukua mtu kwenye sekta yako, unaelewa, akakutengenezea fan base nzuri na ukampa yeye fan base nzuri, unaelewa, ukamjengea uaminifu na ukampa uaminifu mzuri na ni mtu mkubwa, unapomwacha kuna haja pia useme kwa nini umemwacha, kwa matakwa gani? Kwa sababu taasisi ile haijafa, taasisi ipo bado inaendelea kusurvive na kile kitengo tunaona mpaka leo anajaribu kutafuta tafuta watu, unaelewa. Lakini mimi niendelee tu niseme tu pale nilipoishia kwamba tunajua sisi mashabiki na sisi watu wa karibu na Bumbuli tunajua, japo yeye hataki kuzungumza, unaelewa, hataki kulizungumzia, lakini atakuja kulizungumzia very soon, muda si mrefu atakuja kulizungumzia. Tunajua nini kimemuondoa pale Yanga, lakini niwaambie tu yule ni binadamu, ana familia, ana roho, ana moyo. Walichomfanyia Yanga, mimi nawaomba waliweke sawa swala lao, wamalizane naye, wamwache na maisha yake, aendelee na maisha yake. Wao wanataka wamfunike, asizungumzwe kabisa Hassan Bumbuli, asionekane kabisa Hassan Bumbuli, sijui kawafanyia nini. Kenda pale kwa miguu yake miwili, kwa macho yake mawili, kwa mikono yake miwili, kwa akili zake zote, kafanya kazi. Na mimi ninavyomjua Bumbuli ni Yanga gala gala. Sio Yanga wa kumbahatisha wa kuchovya chovya, ni Yanga gala gala. Sasa wale wanaosema kwamba Hassan Bumbuli hajafiti ile nafasi ya kuwa afisa habari, hajafiti sijui kuwa kitengo fulani, ni wao waje watuambie Yanga hajafiti sehemu gani, na kwani kwa sababu ni msomi, ni mtu msomi. Yani kiukweli mimi nataka niwaambie katika watu ambao nawaheshimu na watu wenye taaluma ya mpira wa nchi hii, unaelewa, na taaluma yao ya uandishi wa habari, Bumbuli kwa kweli mimi namuona ni mtu namba moja. Unaelewa? Nafikiri sijajua vizuri elimu ya bwana nani huyu ambaye yuko Azam, nani anaitwa Mayai, sijajua vizuri, lakini Bumbuli yuko ni moja ya watu ambao elimu yake ya uandishi wa habari yuko vizuri sana. Unaelewa? Na ni mtu ambaye sio muongeaji kiukweli, sio muongeaji. Mimi kama mdogo wake, unaelewa, najitahidi sana kumwambia blaza, wewe sasa hivi level uliokuja sio level ya kukaa kimya. Hawa wanataka wakupoteze. Unaelewa? Wanataka wakupoteze usionekane. Wewe una vitu vyako vya kufanya vingine. Unaelewa? Maisha sio haya, maisha hayajafika mwisho. Kwa hiyo muda si mrefu atakuja atazungumza yuko wapi. Watu wengi hawataki kujua kwamba anafanya nini, wanataka kujua yuko wapi, anafanya nini. Kwa hiyo atakuja kuzungumza yuko wapi na anafanya nini na amefocus zaidi sehemu gani. Kwa hiyo itakuwa rahisi kwenu pia hata kumtafuta, mtampata kwenye engo hiyo.
Wewe unadhani ni kitu gani haswa kwa Hassan Bumbuli kimemtoa ndani ya uongozi wa klabu ya Yanga Afrika, au kuna zile chokochoko za hapa na pale kwa yule msemaji mwingine ambaye tumeona?
Naweza nikasema kwamba inawezekana hivi vitu vipo, kwa sababu inawezekana hivi vitu vipo, lakini nani ataliongelea hilo? Nani wa kulisemea hilo? Hata mimi pia sina ruhusa ya kulisemea hilo, kwa sababu hii ni media, kila mtu anatazama, kila mtu hivi, kila mtu hivi. Kuna vitu vyake bado pia havijakaa sawa. Hivyo vitu vyake vikikamilika, yeye atakuja kuzungumza, na kama atashindwa yeye, mimi nitakuja kusimama kwenye mic hizi na nitazungumza na waahidi hicho kitu. Sawa. Anaweza akashindwa yeye kuongea, mimi nitasimama kwenye hizi mic, nitazungumza, nitawaambia yuko wapi na anafanya nini na matakwa yake ambayo anahitaji ameshatimiziwa au hajatimiziwa. Mimi ndo ndawaambia.
Hiyo muda ukifika utazungumza.
Mimi muda ukifika, kama sio yeye, mimi nitakuja kulizungumza. Mimi nitakuja kulizungumza bila shaka yoyote.
Nyami, mmoja kati ya interview ambayo tulifanya ya mwisho ilikuwa interview ambayo ilizua maswali mengi sana. Nakumbuka pia Ahmed Abdalla wa Wasafi alikutafuta kupitia interview ile pale akisema kwamba namtaka huyu nizungumze naye. Ilikuwa ni interview ambayo ulimzungumzia kwa maneno makali sana Haji Manara.
Ukafunguka vitu vingi sana. Leo unakataa baadhi ya vitu unaficha ficha, labda kuna matatizo yote ambayo umetishiwa baada ya interview ile, na ndio maana unaogopa kufunguka kama ambavyo ulifunguka juzi, kwa sababu ulituahidi kwamba unawataka tena tuzungumze mengi zaidi.
Sawa. Kwanza niwaambie kitu kimoja, Ahmed Ally ni mshikaji wangu. Kanifuata Instagram, unaelewa, tumezungumza na kacheka sana. Unaelewa, kalijua hadi jina langu kabisa, yani jina halisi kabisa nalotumia Instagram, unaelewa, kanitagi pale kacheka sana. Nikamwambia vipi, mbona unacheka? Akanambia ah, ndo wewe. Nikamwambia yeye ndo mimi. Akanambia basi mimi sina maswali yoyote kwako. Nikamwambia basi fresh hivyo. Kwa hiyo mimi sizungumzi kitu kwamba nazungumza kitu, unajua watu wengine wanajua kwa sababu sisi mashabiki wa mpira tumebezi kwenye mpira, mtu mwingine ajue status yako wewe ukoje. Unaelewa? Tuna watu tunawajua, unaelewa, tuna watu tunawajua, tuna watu tunaishi nao. Kwa hiyo nikimwambia mimi mtu fulani kwamba fulani mimi namjua, mtu huyu anamjuaje? Huyu ni mtu anataka atengeneze maswali mengi. Unaelewa? Haina maana hivyo. Mimi nilizungumza japo kuna mtu mmoja alinipigia simu akaniambia unamnyima mwenzio maisha yake ugali wake. Nikamwambia sawa, namnyima ugali. Alikokuwa Ahmed Ally kwa sasa hivi ni kuzuri kuliko kule anakotaka kwenda. Na ndio maana mimi niliamua kuongea vile. Kwa sababu nilijua anakoenda ni sehemu ambayo ya majungu hawezi kukaa. Kama mtu kabisa mwenye koti lake na mwenye damu kabisa ya ile rangi wanamtoa, unaelewa? Wewe uliokuwa pacha mwenye rangi pacha utaenda kukaa? Huwezi kukaa. Unaelewa? Hakuna mafanikio. Alikokuwepo ni kuzuri. Anapiga miguu yote. Unaelewa? Anatangaza taarifa ya habari, anatangaza michezo, yuko kwa hiyo yuko vizuri, akae pale afocus pale atulie. Mungu akipenda atatoka ataenda BBC. Lakini hawezi kwenda Yanga.
Wanakusema kuna ni fitna za yule ambaye
Hawezi kwenda Yanga. Mimi ndo nimesema hawezi kwenda Yanga na nishamwambia usiende Yanga. Yanga hakukufai. Baki hapo, malengo yake kwenda BBC. Kwa hiyo ataenda BBC.
Ahmed Abdalla.
Kwenda BBC, ataenda BBC. Lakini sio Yanga. Yanga majungu sana. Hawezi kufanya kazi pale.
Wewe ndio mlimshauri hivi.
Mimi ndo nimemshauri na ndo nimemwambia hivyo kwamba usiende Yanga. Yanga kuna majungu na kukufai na kujua una uweledi, una akili zako, uko timamu, una focus yako. Unaye ni mwandishi wa habari mzuri, lakini usiende sehemu ambayo yenye majungu ukakaa ukaanza kujipa pressure. Usikae kwa raha. Angalia Ahmed Ally, nikikuonyesha picha zake za nyuma ni janki sana. Angalia sasa hivi jinsi alivyokatanuka na mashavu yuko vizuri nini, unaelewa? Juzi nimeona picha yake moja anaenda Mbeya kule nini, yuko vizuri, unaelewa? Anafanya kazi vizuri. Azam bwana anawalea watu vizuri sana, unaelewa? Kwa hiyo akae pale afanye kile anachokifanya, ana talent, yuko vizuri. Lakini huku anakojiingiza sio kuzuri kwa sasa hivi, labda hapo baadaye hiyo taasisi itavyojipambanua kwenye uwazi na ukweli. Kuna mtu katoka pale ambaye mimi ni ndugu yangu wa karibu, mpaka sasa hivi hawajatuambia kwa nini katoka pale.
Bumbuli.
Unaelewa? Bumbuli, kwa nini hawajatuambia? Kwa nini walivyomuita walituambia tumemchukua sehemu mtu fulani? Kwa nini sasa hivi wasituambie tumemtoa kwa sababu hivi na hivi na hivi na hivi? Kwa nini? Unaelewa? Hawakuwa tayari kumtoa. Ina maana kama wangekuwa tayari sasa hivi tayari angeshapatikana mtu wa kukava ile nafasi. Lakini baada ya kutoka yule mtu, mtu aliyemtarajia aje akae pale naye kafanya magumashi yake, unaelewa? Wanakaa sasa hivi hawajui nani wamchukue, wanafanya tathmini, tumchukue nani? Tumchukue nani? Tumchukue nani? Unaelewa? Wamchukue tu Kitenge atawafaa kwa sababu yule ni mwenzao.
Mchukue?
Kitenge atawafaa, ni mwenzao, haina shida yoyote, ni mwenzao. Unaelewa?
Lakini miongoni mwa mitandao ya kijamii ya Instagram pamoja na YouTube, vitu vingi vilivyokuwa vikitrend ni kuonekana bwana yule msemaji wa upande wa pili, namzungumzia hapa Haji bwana. Yeye ndio kama alipeleka kiu kwa viongozi kwa nia na madhumuni ya ili sakata la Bumbuli. Kuna kitu chochote cha undani?
Unajua huyu Haji Manara kiukweli mimi niwaambie ukweli kabisa. Mimi nimechoka kabisa hata kumzungumzia. Unaelewa? Anafanya vitu vingi sana vya ajabu kwenye mpira wetu wa Tanzania. Na hususani mimi nilisema siku moja, nafikiri mara ya mwisho mnanirekodi, niliwaambia kuna kitu mashabiki wa Yanga wakijui kwa Haji Manara. Siku akikijua ndo atamjua Haji Manara ni mtu aina gani. Unaelewa? Haji Manara ni mtu ambaye sijui nimweke Mswahili, sijui nimweke upande gani. Ni mtu ambaye haishi vituko, haishi maneno maneno. Yaani unavyomuona vile kwenye media ana posti vitu, anaongea vitu vya ajabu, ni maisha yake halisi. Yaani yale ni maisha ya kwake halisi, yuko vile. Habadiliki yule. Unaelewa? Hana maisha. Mimi leo unaweza kanikuta hapa kwenye maiki naongea, lakini ukinikuta upande mwingine na maisha mengine tofauti na unashangaa. Lakini yule ni maisha yake, yuko vile. Kwa hiyo fitna, unafiki, kupeleka hiki kwa bosi, kuongea hivi, ni maisha yake tayari, yuko vile.
Chawa.
Unaelewa? Yuko vile tayari.
Kwa hiyo wataka kusema chawa.
Yaani hayo ndo maisha yake, unaelewa? Yuko vile, unaelewa? Hayo ni maisha yake, yuko vile. Kwa hiyo mimi kiukweli inaniuma kumuona yeye ni blaza, ni mtu mzima, unaelewa? Anapata anaambiwa hiki usifanye, anashindana na watu wakubwa, anashindana na mataasisi makubwa, anafanya hivi. Unamwangalia huyu mtu anaegemea wapi? Lakini mwisho wa siku umemsikia rais wa TFF anachoongea, ukishindana na moto utakuchoma, unaelewa? Kwa hiyo nafikiri sasa inakoelekea anaitengeneza hata ile familia yake kwenye sintofahamu, kwa sababu watu baadaye hizi taasisi za mpira zinakuwa sana, unaelewa? Atakuja mtoto wake mmoja au ndugu yake mmoja ataajiriwa, watu wakisoma lile Tu kwenye amepeleka barua yake ya maombi, watu wakisoma jina tu bwana anatoka familia hii, watu watamweka pembeni kwa sababu ya huyu alioanzisha kufanya vitu sio vizuri. Unaelewa eh?
Basi mimi nikute huyu jamaa mmoja.
Hili ndo tatizo la mpira wetu hapa kwetu. Kwa hiyo mimi niseme tu kitu kimoja, Manara kama Manara imefika kipindi anabishana na mataasisi makubwa, anabishana na TFF, bishana na rais wa mpira, anabishana na hiki. Kwa hiyo mimi naona hakuna kitu cha kumzungumzia, ila nahisi yeye mwenyewe atakuwa anajifunza zaidi, anajua vitu vingi zaidi.
Kwa hiyo unataka kutuambia yeye huenda ndio akawa chanzo cha Hassan Bumbuli kutoka kwenye kiti kile?
100%.
Eh?
100%.
Kwa nini unazungumzia hiyo?
Ipo vingi, vipo vingi. Umesikia nikwambie kitu kimoja? Sitaki kuingia sana huko kwa Bumbuli, sitaki kuingia sana. Nimeongea naye kirefu sana. Nisikilize, ninavyokuambia ni brother zangu, ni brother zangu kweli. Sitaki nishushe heshima yake, wala ni brother kafanya kazi kwa kujitoa, unaelewa? Wanajua miezi 6 no mshahara, kavumilia, kasurvive, yuko pale, taasisi sasa hivi imekuwa, iko vile, unaelewa? Kwa nini unamtoa mtu? Alafu unamtoa sawa, ni haki, si ana mkataba wake, mkataba wake umeisha, unamtoa. Basi mfanyie vile vitu muhimu mlivyoahidiana, unaelewa? Huyu mtu yupo ana survive uzuri zaidi, yuko hai, ana survive na maisha yake. Na mimi nimemwambia my brother, sitaki nione brand yako inashuka. Sawa? Brand yako nataka ikue. Wewe mdogo wangu nikamwambia no. Sawa, utakuja, kaa utulie, tengeneza akili yako, jiweke vizuri, ongea na watu wako. Wanataka wajue Hassan Bumbuli yuko wapi na anafanya nini. Sawa, hicho ndo kitu kikubwa. Sawa eh? Kwa hiyo atakuja, atawaambia, hata mimi mwenyewe nitawapigia simu, nitawaambia bwana brother leo anataka kuongea na nyinyi, ataongea na nyinyi, atawaambia niko wapi, shughuli zangu zipi. Basi mtamfollow huko na mtamfuata huko kwenye hizo shughuli zake. Lakini kuanzia sasa hivi Hassan Bumbuli hayuko Yanga na hayuko hahusiki na vikao vyovyote vya Yanga kiufupi. Yaani kikao chochote, hata kikao labda kaitwa mtu, labda kuna mtu suka hayupo. Unaelewa, yeye sasa hivi kama ni mwanachama tu wa Yanga. Basi.
Klabu ya Yanga inaonekana kufanya hivi. Tutazungumzia miaka 4 iliyopita nyuma, wakati Simba wakiwa wanachukua maubingwa, wao walikuwa wakifanya hivi hivi, lakini sasa hivi tena tunaona pia imeenda kumtokea kwa Hassan Bumbuli. Je, hii klabu ya soka ya Yanga huenda ikamtumia mtu kwa nia na mafaida ya kila alichokuwa nacho, then wakishakipata wanaachana naye, au kuna jambo gani ambalo unaona klabu ya soka ya Yanga haifanyi fair kwa watu kama hao?
Mimi niseme tu, nirudie tena kusema kile nilichosema mwanzo. Zile ni taasisi za mpira. Sawa, taasisi zote mimi nazizungumzia za mpira. Unavomchukua mtu mwenye content ya maana, yani unavomchukua mtu mwenye ueledi wa maana, ukamweka awe afisa habari awe kitengo fulani, sawa eh? Ukamweka pale, sawa. Unapokuja kumtoa huyu mtu, basi usimtoe kwa kumuelezea kama ulivyomuelezea mwanzo alivyokuja. Unaelewa eh? Kitendo cha kumchukua mtu akawa kwenye taasisi yako, akajitoa, akatoa jasho lake, akafanya kazi yake kwa moyo, kesho taasisi yako imekuwa imepata mafanikio fulani, unamwona huyu mtu tena hana maana. Wale fans, mashabiki wa ile taasisi wanaanza kumuona huyu mtu labda alikuwa hivi, alikuwa, kwa sababu wao wanavyonyamaza kimya, baadhi ya mashabiki wa Yanga wanamchukulia Bumbuli labda kafanya nini, kwa sababu watu wanapekua, watu wanakaa kwenye vijio, wanakaa Hassan kafanya nini? Watu wote wanataka kujua. Hiki unachoniuliza mimi, watu wote wanataka kujua Hassan Bumbuli kafanya nini? Kwa nini katoka Yanga? Mbona alikuwa hivi? Mbona hajawahi kuzungumza chochote? Mbona hajawahi kumtukana mtu? Mbona hajawahi? Wanataka kujua. Sasa hii ni kazi ambayo iko kwa Yanga, ni kazi ambayo iko kwa Bumbuli. Sawa? Waje wawaambie hawa watu. Sawa? Huyu Hassan Bumbuli kwa nini katoka Yanga? Sawa, katoka Yanga yuko upande gani? Anafanya nini? Watu wanataka kujua kwanza upande huo. Alafu cha pili, Yanga wawaambie mashabiki wao Hassan Bumbuli katoka labda kwa mema tu, kwa hiki na hiki tumeona labda kwenye hiyo nafasi ya kizi vigezo hayuko hivi hayuko hivi, tumeamua kumchukua mtu mwenye vigezo. Kwa hiyo tujue Hassan Bumbuli kumbe hajasoma. Hiyo nafasi kumbe haiwezi. Basi tujue hajasoma, tujue Hassan Bumbuli kumbe hawezi kuongea. Unaelewa? Labda kumbe hawezi kuchamba. Labda angekuwa anajua kuchamba, angekaa pale. Na yule brother sio hivyo, sio hivyo, sio hivyo, sio hivyo. Anaongea football, yuko kwenye taaluma ya habari, hana mambo ya mbambamba, hana mambo ya ushangunaku. Unaelewa? Yeye ni mtu ambaye anazungumza mpira, anakaa na watu wa mpira, mtu yoyote. Unaelewa? Mimi brother zangu mimi ni Simba damu. Lakini tunaongea, tunacheka, tunafurahi, tunakutana, mdogo wangu hivi, mdogo wangu hivi. Unaelewa? Tunaendeshana mambo ya maisha tofauti na mpira, tunaendeshana hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko normal sana. Mimi niwaambie kitu kimoja, nyinyi wenyewe nyinyi waandishi wa habari. Alivyokuwa Manara afisa habari wa Simba, mlikuwa mnapata uwezo wa kuongea naye kama mnavyoongea naye sasa hivi Ahmed Ally? Ahmed Ally wa Simba anatoka anawasikiliza mpaka mtu mmoja mmoja huko kwenye gari anasimama hivi, unasemaje? Ah, blaza hivi anawasikiliza. Manara alikuwa hivyo. Akitoka hapa na mabodyguard mara kaingia kwenye gari, kesho katoka. Unaelewa? Tayari ameshajitengenezea ufalme wake, tayari alikuwa tayari ana fan base kubwa, analinga, anafanya chochote anachokitaka. Unaelewa? Lakini Bumbuli ni moja wa waandishi wa habari au ni moja wa afisa habari kama mnavyomuona yule Ahmed Ally. Alikuwa anamsikiliza kila mtu hapa.
Unaelewa? Mnafanya naye interview, mnamalizana. Mpigie simu muda wote blaza. Simu anapokea. Unaelewa? Atakwambia mdogo wangu unasemaje? Ah bwana kuna hiki na hiki na hiki, atapokea, atafanya hivi. Kwa hiyo ana ruhusa, ana uwezo Bumbuli wa kupata kazi sehemu yoyote akafanya. Na mimi leo natangaza rasmi. Sawa? Taasisi yote ya mpira inayemtaka Bumbuli yuko free wa mwajiri, kama afisa habari, kama nini, wa mwajiri yuko free. Hayuko Yanga, hayuko kwenye vikao vyovyote. Sawa? Hayuko kwenye vikao vyovyote, ila yeye ni mwanachama wa Yanga. Kwa hiyo taasisi itayemwajiri ijue kabisa yule ni mwanachama wa Yanga. Sawa eh? Kwa hiyo watamwajiri kitaaluma, kiprofessional yuko vizuri. Unaelewa? Ushabiki wake weka pembeni, mwajiri aje afanye kazi kwako, kazi kama kazi, yuko sawa, hana shida.
Shukrani sana.
Asante sana.